Mnamo 22 Aprili 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatollah bin alisafiri kutoka Ghana kwenda nchi gani?
Nigeria.
Tunaendelea au bado?
Imeisha.
Mefasi.
Bado.
Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko katika kambi la malezi tunayofanya katika mji wa Bariadi. Vijana kutoka matawi tofauti tofauti, matawi ya Simiyu na Mara wamekuja, wamejitahidi, wametoka mbali pande za Kenya, karibu na Serengeti, wengi tu waliofika hapo kutoka mbali mbali. Lengo lao kuja hapo kuhifadhi maswali ya dini na kusoma Qur'ani, na kuhifadhi maswali ya dini na pamoja na sala na tafasiri. Kwa hiyo hapa wako hapa hao vijana watajitambulisha, alafu tutawauliza maswali.
Kwa majina naitwa Tariki Omari kutokea tawi la Mtobo.
Kwa majina naitwa Muhammad Sasa, natokea tawi la Kisesa.
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa.
Kwa majina naitwa Nasi Dodo natokea tawi la Mtobo.
Mashallah. Kuanzia tarehe 19 Juni 2000 hadi 11 Julai 2000, Hazrat Khalifatul Masih wa nne alizuru nchi gani?
Hazrat Khalifatul Masih wa nne alizuru katika nchi ya Indonesia.
Ziara ya Indonesia ina umuhimu gani katika historia ya jumuiya?
Hii ni ziara ya kwanza kufanyika nchini humo na Khalifatul Masih yeyote.
Mkutano wa kimataifa wa mwaka 2001 ulifanyika wapi badala ya Uingereza?
Mkutano ulifanyika kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 26 Agosti katika mji wa Mannheim, Ujerumani.
Mannheim.
Mannheim, Ujerumani.
Katika mkutano wa kimataifa mwaka 2001 watu wangapi walihudhuria?
Watu 50,000 walihudhuria.
Lini Hazrat Khalifatul Masih Rabi Ayadallah bin Nasr Aziz alizindua mfuko wa Mariam Shadi Fund?
Mnamo tarehe 21 Februari 2003.
Mariam Shadi Fund ni nini?
Ni mfuko maalum wa mchango unaosaidia wanajumuiya wasiojiweza katika kuwezesha mabinti zao.
Na
kuwezesha mabinti zao.
Sawa, mabinti zao. Sawa. Tumeingia katika maswali ya zama za Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasr Aziz. Nimeuliza mimi au wewe?
Ni wewe hapo.
Uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasr Aziz ulifanyika tarehe ngapi?
Tarehe 22 Aprili mwaka 2003 baada ya sala ya Magharibi na Isha.
Uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamis Ayyadallahu Ta'ala bin Nasr Aziz ulifanyika wapi?
Katika Masjid Fazal London.
Kwa ajili ya uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasr Aziz kulifanyika nini?
Kulifanyika kikao cha baraza la uchaguzi wa khalifa saa 5:30 usiku GMT akachaguliwa kuwa khalifa wa tano.
Ni nani aliyechaguliwa kuwa khalifa wa tano?
Hazrat Mirza Masroor Ahmad alichaguliwa kuwa Khalifatul Masih wa tano.
Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasr Aziz alizaliwa lini na wapi?
Alizaliwa tarehe 15 Septemba 1950 mjini Rabwa.
Taja jina la baba yake Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayyadallahu Ta'ala bin Nasr Aziz Khalifatul Masih wa tano.
Baba yake alikuwa Hazrat Mirza Masroor Ahmad, mwanaye Hazrat Sharif Ahmad radhiallahu anhu.
Taja jina la mama yake wa mzazi, mama yake mzazi wa Hazrat Sayyidina Mirza Masroor Ahmad.
Mamake ndiye Hazrat Nasira Begum, mwanaye Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Taja jina la baba yake Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadallahu ta'ala bin Nasr Aziz Khalifatul Masih wa tano.
Baba yake Hazrat Mirza Masroor Ahmad, mwanaye Hazrat Mirza Sharif Ahmad radhiallahu anhu.
Sawa.
Kuanzia tarehe mosi Januari 2005 hadi 16 Januari 2005, Hazrat Masih Maud, Hazrat Khalifatul Masih Khamis alifanya ziara ya nchi gani?
Hispania,
Katika mji gani wa Hispania Hazrat Khalifatul Masihi wa tano ayyadallahu ta'ala bin Nasr Aziz alihimiza kujenga msikiti wa pili?
Katika mji wa Valencia.
Valencia. Nini?
Valencia.
Sema tena.
Valencia.
Katika mji.
Katika mji wa Valencia.
Kuanzia 26 Aprili hadi 25 Mei 2005 Hazrat Khalifatul Masih Khamis alizuru wapi?
Alizuru katika nchi za Afrika Mashariki.
Katika ziara hiyo Hazrat Khalifatul Masih Khamis ayyadallahu ta'ala bin Nasr Aziz alizuru nchi zipi za Afrika Mashariki?
Alizuru nchi ya Kenya, Tanzania na Uganda.
Mnamo 15 Desemba 2005 Hazrat Khalifatul Masih Khamis alifanya ziara ya wapi?
Alitembelea Kadiani.
Hazrat Khalifatul Masih Khamis ayyadallahu ta'ala bin Nasr Aziz kabla ya mwaka 2005 alifanya ziara ya Qadiani mara ngapi?
Hii ilikuwa mara yake ya kwanza.
Kuanzia tarehe 4 Aprili 2006 hadi 15 Mei 2006 Hazrat Khalifatul Masih Khamis alifanya ziara ya wapi?
Alitembelea nchi za mashariki na mbali.
Hazrat Khalifatul Masih Khamis ayyadallahu ta'ala bin Nasr Aziz alizuru nchi zipi za Mashariki ya mbali?
Singapore, Australia, Fiji.
Singapore, Australia, Fiji, New Zealand na Japan.
Mnamo 28 Aprili 2006 hotuba ya Khalifatul Masih Khamis kutoka wapi ilipeperushwa hewani?
Pembe za mashariki za dunia, Fiji.
Mnamo tarehe 23 Machi 2007 Hazrat Khalifatul Masih wa tano ayyadahullahu ta'ala bin Nasr Aziz alifungua idhaa gani ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya?
MTA 3 Al Arabia.
Al-Arabia.
Al Arabia.
Sawa. Katika familia ya Sayyidina Ahmad alayhi salam, nani aliyebakia India wakati wa mgawanyo wa India?
Hazrat Mirza Wasim Ahmad mwanaye Khalifatul Masih wa pili.
Hazrat Mirza Wasim Ahmad radhiallahu anhu alifariki lini?
Tarehe 29 Aprili mwaka 2007.
Hazrat Mirza Wasim Ahmad radhiallahu anhu alipobakia huko India alikuwa anahudumia jamaati kwa njia ipi?
Hazrat Mirza Wasim Ahmad alikuwa anatumikia Nazir al-Amil katika nchi ya Qadian kuanzia mwaka 1947 hadi tarehe 29 Aprili 2007.
Nazre Ala na Amir wa India ndio alifanya huduma kwa vitengo hivi, Nazre Ala na Amir wa India. Ndio.
Kuanzia Januari hadi Agosti 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis wa tano ayyadallahu ta'ala bin Nasr Aziz alishiriki katika mikutano ya mwaka ya nchi ngapi?
Nchi saba:
Nchi saba: Ghana, Berlin, Nigeria, Marekani, Canada, Uingereza na Ujerumani.
Ghana.
Kuanzia 15 Aprili 2008 hadi 22 Aprili 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis alizuru nchi gani?
Ghana.
Katika ziara ya Ghana, mgombezi wa kiti cha urais alikuja kwa kumuona Khalifa Khalifa mtukufu wa tano. Taja jina la huyo mtu aliyekuja kumuona khalifa mtukufu wa tano.
Nana Ado Dauno Kifu Ado.
Akifu Ado.
Akifu Ado.
Mnamo 22 Aprili 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatollah bin Masud alisafiri kutoka Ghana kwenda nchi gani?
Nigeria.
Nigeria.
Tunaendelea au bado?
Ndio.
Imeisha.
Wata mepasi.
Bado.
Bado.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.